Yes, wanavumbua TV, karibuni sana katika studio za Vumbua TV na habari zinazoletwa zile ambazo ni breaking news na habari za kusikitisha sana. Katika habari ya leo ni habari tunaenda kidogo kuangalia virusi vya corona jinsi vinavyoshambulia mwili wa binadamu. Lakini mpaka sasa hivi inaonekana ya kwamba virusi vya corona vimekuwa vimetawala dunia na mpaka sasa hivi hatuelewi kinachoisibu dunia sasa hivi ni kitu gani. Okay, kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Katika habari hii tulioileta sasa hivi baada ya kufuatilia nakala nyingi sana zilizoletwa hapa katika studio, lakini tumeamua kuleta ukweli wa virusi vya corona vinavyoshambulia katika mwili wa binadamu. Unashambulia sana kifua na kifua, mafua yenyewe pamoja na kukohoa kikohozi kikavu. Hizo ndizo dalili za corona ambazo ni virusi vya corona ambavyo vimekuwa gumzo Tanzania nzima hata dunia kwa ujumla. Vitu vingi vimefungwa hadi biashara haziendi, watu wanakaa ndani kwa ajili ya kuogopa corona. Idadi ya watu wanaongezeka kufa katika nchi za Ulaya. Nchi za Ulaya ndizo zilizokumbwa zaidi. Nakala tulioletewa sasa hivi ni nakala ambayo inahusu ugonjwa wa corona jinsi inavyoteketeza watu huko Italia, Marekani pamoja na nchi kama ya Uingereza na nchi zingine. Ulikoanzia ugonjwa huo umekuwa kama umekuwa umeondoka. Wachina sasa hivi kazi zao zinaendelea vizuri, lakini nchi zile ambazo ni za Ulaya ndizo zinakumbwa zaidi, na nchi hii ya kwanza kabisa kukumbwa ni Italia. Nchi ya Italia ni nchi inayoongoza kuwa na wazee wengi katika dunia hii, lakini ndiyo inaongoza kukumbwa na virusi vya corona. Raia wake wengi sana wapo na wanaugua na corona, kwao ni vigumu kuwalinda au kuwaweka katika karantini. Sasa na hii nchi ya Italia imekuwa inatishiwa na ugonjwa wa corona, na kila leo watu wanaoripotiwa kufa ni zaidi ya 300. Kila leo gari la wanajeshi linalobeba maiti inakuwa ni noma na inakuwa ni tishio kwa nchi ya Italia. Watu wengi wakitoa komenti katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook ya kwamba labda Italia imemkosea Mungu, sababu wenyewe wanahisi kule kuna kanisa kubwa ambalo wanasema kwamba labda imebadilisha Injili, yani Biblia, kwamba wanamwasi Mungu. Lakini cha kushangaza kama Italia imemwasi Mungu, inawezekana ikawa kweli, maana Mungu wote tunamjua kwa imani, lakini ndivyo inavyotakiwa kuwa wa kweli. Lakini kama wenye imani zao wanasema imemwasi Mungu, je, kwa nini ilianzia China? Na China wengi wao inafahamika kwamba ndio wanaoabudu kabisa misitu au mawe, kwa nini shapona? Kwamba Italia imeonekana kwamba ni nchi ambayo hawakuchukua hatua muhimu mwanzoni vile ugonjwa wa corona ulipoingia, lakini ulipoingia ukawakumba sana watu na watu wakaambukizana. Ugonjwa wa corona ubaya wake ukiwa umeenea zaidi na kwa watu wengi unakuwa ni shida kuuzuia. Kwa ugonjwa huo ukawa ni watu wengi, na kule Italia inasemekana kwamba ni wazee sana wa miaka 120, 103 wapo, ndio nchi inayoongoza. Kwa ugonjwa huu wazee hawezi kuhimili, maana kinga zao zisha kuwa ndogo. Okay, katika habari hiyo inaonekana kwamba Italia ndiyo inaongoza sasa hivi kuuawa kwa ugonjwa wa virusi vya corona ambao sasa hivi ndiyo gumzo sana nchini duniani. Lakini kwa ujumla ni kwamba nchi ya China sasa hivi imekuwa na unafuu wake, hakuna maambukizi mapya. Habari nyingine tuliyoipata ni kwamba Marekani wanasema wametangaza dawa ya Ya corona, lakini bado haijavuma kwamba dawa hiyo inatibu, wengi wao wakiwa naamini labda ni kidonge kile cha kolokwiini cha zamani ambacho kilikuwa kinatibu malaria, sasa hivi kimerudishwa tena kuwa ni dawa ya ugonjwa ya corona. Asante sana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na hii ndo dawa waliotangaza Marekani kusema chloroquine ndiyo dawa la corona.